Mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa anayekabiliwa na kesi ya uchochezi pamoja na viongozi wenzake wanane wa CHADEMA amepata wakili wa kumtetea katika kesi hiyo inayosikilizwa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Wakili wa Jamhuri Johnson Ndiye anayemtetea mbunge huyo na leo amejitambulisha mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri wakati wa kesi hiyo inapotajwa. Msigwa amelazimika kutafuta wakili mwingine baada ya wakili Jeremiah Mtobesya kujitoa katika kesi hiyo tangu Agosti 23 mwaka huu. Upendo Michael na taarifa kamili.
Wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi amedai kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya washtakiwa kusomewa maelezo ya awali na kwamba wao wapo tayari kuendelea na hatua hiyo, lakini upande wa utetezi ukaomba shauri hilo liahirishwe ili wakili jamhuri anayeanza kumtetea mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa apate nafasi ya kupitia jalada la kesi na kujua nini kinaendelea, hatua iliyopingwa na upande wa mashtaka. Kwa mujibu wa Nchimbi, wamepinga maombi hayo kwa kile anachodai kuwa katika kesi ya msingi hakuna hatua yoyote iliyopigwa tangu kesi hiyo ianze zaidi ya washtakiwa kusomewa mashtaka yanayowakabili. Baada ya Nchimbi kutoa maelezo ambayo yalikinzana na upande wa washtakiwa, ndipo hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo ya Kisutu Wilbard Mashauri akaamua kuahirisha kesi hiyo hadi Novemba mosi mwaka huu, ambapo washtakiwa wataanza kusomewa maelezo ya awali. Washtakiwa wote wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 13 likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali. Mbali na mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo ni mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salumu Mwalimu, mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.